Miradi mikubwa yote tuliyoianzisha itakamilishwa kwenye kipindi hiki kwa ratiba na programu ambayo tutaendelea kuitoa kwenye vikao hivi hivi kila tutakapokutana. Tukianza na mradi wa reli, huu ndio mradi mkubwa kwa sasa nchini kuliko yote kwa fedha ambazo serikali inatoa za wananchi walipa kodi, lakini tulichukua kwa sehemu za mbele za baadhi ya hii miradi tulichukua mikopo ambayo tutailipa, lakini mradi huu kwa kipande cha Dar es Salaam mpaka kufikia Morogoro ambazo ni kilomita 300 za ujenzi. Mradi huu umefikia asilimia zaidi ya 90 na unaendelea kukamilishwa hatua za mwisho mwisho. Na kuna kipande cha pili cha Morogoro kwenda Makutupora ya Singida ni jumla ya kilomita za ujenzi 422, na hii mnajua inapita mpaka Dodoma hapa. Hicho kipande kipo zaidi ya asilimia 55, na mnafahamu tarehe 8 Januari tulisaini mkataba wa kipande cha tatu cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Mwanza kwenda Isaka ambazo ni kilomita 341. Huo hicho kipande nacho kimesainiwa, wakati mchakato unaendelea kwenye vipande vingine. Tunataka lengo letu kutoke Dar es Salaam mpaka Mwanza na baadaye kwenda mbele huko mpaka na Rwanda kwa reli ya kisasa ya SGR, treni ya umeme kama ambavyo tumesema mara nyingi. Kwa hiyo hiyo azma yetu mnaiona hapo inaendelea, mradi haujasimama na kuonesha kwamba kazi inaendelea kwenye kipindi cha Januari mpaka mwezi Julai, kutoka Julai mpaka mwezi Disemba mwezi uliopita, ambayo ni kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka wa bajeti kiutekelezaji serikalini. Serikali imetoa bilioni 274.1 kuendelea na ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Sasa kwa hiyo rafiki zangu wa Morogoro, Dar es Salaam, nafikiri hao ndo wataanza kuonja utamu mwaka huu, wakati wowote mwaka huu. Na nikija next hapa nitatoa ratiba. Nitatoa ratiba lini tutatesti treni ya kwanza ya umeme nchini tangu nchi hii izaliwe. Lakini nikija pia kwenye kipindi kingine cha briefing hapa nitaeleza ni lini tunapokea vichwa vya kisasa vile na mabehewa ambao tulishatangaziana nyuma, wengine wakasema hayatakuja, waendelee kuwa matomaso. Tutawaalika kwenye sherehe kubwa kuliko zote ambazo zimewahi kufanyika nchini ya kupokea vichwa vya kisasa. Na mimi naendelea kusisitiza reli hii ya kisasa ni reli ambayo itafufua, itaimarisha, itachagiza uchumi wetu, lakini na maisha ya Mtanzania mmoja mmoja. Ni treni ya kisasa na ya kasi kuliko zote katika ukanda huu wa Afrika. Nishai kueleza hapa treni za wenzetu ni wengine wapo wamejitahidi, unakuta kilomita 120 kwa saa, sisi ni 160 kwa saa. Itakuwa ni moja ya treni za kasi sana za umeme katika ukanda huu wa Afrika na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo reli yetu jamani inakwenda vizuri. Serikali inaendelea kutoa fedha kila inapohitajika. Hatujawahi kukwama wala kukwamishwa na mtu yoyote. Kazi inaendelea, na kama nilivyosema kipande cha Morogoro mwaka huu tutamalizana. Kwa hiyo tutaanza kuonja Dar-Moro dakika 90, alafu ikamilika ile ya kuja mpaka Makutupora, Dar es Salaam, Dodoma makao makuu, itakuwa ni mwendo wa saa 3. Saa 3 za utulivu, saa 3 za kucheza na wifi na WhatsApp yako, ukosi mtandao popote, saa 3 za kuiona Tanzania ijayo tuliokuwa tunaiona kwenye TV, kwenye internet na maeneo mengine kwamba ala kuna wenzetu wana treni, sasa inakuja Tanzania. Kwa hiyo mpaka kufikia Desemba tumetoa bilioni 274, mradi unaendelea.